Sma, wewe una historia personal na Kenya kwa sababu umesoma na ulinishangaza juzi, unaniambia ulikuwa na visiting day wewe wakishua kabisa.
Naam. Yes.
Visiting day ni shule za watoto wa kishua, sisi tulikuwa hatuna visiting day.
Sisi tulikuwa, yes.
Unasubiri ufunge shule, wengine hawezi kurudi hata likizo, unakaa hapo hapo. Umesoma Kisumu?
Boarding moja ya boarding ambayo nimesoma ni Machakos.
Aha.
Ndio maana mimi Machakos nayachukulia ni nyumbani kabisa, au kuna lugha ya kitamaduni tunapaita Masaku. Kwa hiyo kulikuwa kuna Machakos Academy, ndo nilikuwa nasoma pale primary.
Masaku sekondari eh? Aha.
Kwa hiyo syllabus ya Kenya ilivyo, mnasoma miezi 3, mnapumzika mmoja, mnasoma 3, mnapumzika mmoja, alafu wa mwisho mnasoma miezi kama miwili na nusu almost, karibu haikamiliki 3, then mnapiga nani ya Disemba, na kule ilikuwa tarehe 2 mnafungua shule. Yani Januari kishagonga tarehe 2, yani the closest Monday ambayo inaangukia tangia nani kugeuka, ndo tulikuwa tunafungua. Kwa hiyo lakini ukiacha pale, nimesoma Machakos, na kabla ya boarding nimesoma Township Primary School ambayo ilikuwa ni ya kawaida. Nimesoma Kakamega ambayo ni Lions Primary School. Nimesoma Kisumu ambayo ni ilikuwa ni Kaloleni Muslim Primary School. Nimesoma Mombasa Burhania pale. Katika sehemu ambazo na Nairobi ambapo pia nimesoma Mariakani, Lord of Mercy pale, Guru Nanak na baadhi ya sehemu zingine ambazo nimesoma. And watu wenda wakajiuliza imekuwa kuwaje. Na kabla sijasema hiyo, naweza nikasema Tanzania nimesoma Tanga VETA pale, mimi ni qualified electrician na electrical installation. Nimesoma, nina certificate zangu mbili, nina CBET na grade 3. Mungu amenijalia hata academically pia niko vizuri. Kwa hiyo nilichukua course mbili, nilichukua certificate mbili ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nilifanya mtihani ya CBET pamoja na grade wakati nasoma electrical installation. Nimesoma VETA Dar es Salaam, nimesoma Mwanza, Nyanza Primary School, nimesoma Buhongwa vile vile primary na baadhi ya maeneo mengine ambayo pia nimesoma. So watu ambao wanaweza kujiuliza, hii ni moja ya madhara ya wazazi kuachana. Kwa hiyo mimi kwa bahati nzuri au bahati mbaya, wazazi walitengana, nikaishia, mama alikuwa na watoto watano, mama alikuwa ni mpambanaji sana, akajitahidi sana. Kwa hiyo katika, na wote walikuwa ni wakati tunasoma, kwa hiyo tulikuwa wote demanding, hakuna ambaye alikuwa anaweza kumsaidia. So tumezunguka zunguka na ni madhara yake. Kwa hiyo tukajikuta leo uko kwa ndugu huyu, leo kesho uko kwa ndugu huyu. Nimepitia sana manyanyaso ya nadhani last time nilikwambia ya kifamilia Mwanza pale, ambao walinizungushaga kindombo ndumbo ile, umeona.
Familia, yeah.
Unaenda sehemu nyingine unafukuzwa, hawataki kukuona. Unajua mzazi ukishakuwa hauna uwezo, hauna thamani kwa ndugu, unafukuzwa sehemu zingine unaenda. Kwa hiyo ni moja ya vitu. Kwa hiyo ndio kilichopelekea kwa nini nimepita sehemu nani, sehemu tofauti.
Nyingi.
Na alimtaja Moi, kwangu mimi moja ya marais bora kabisa ambao nimeishi chini ya uongozi wao, moja wapo ni Daniel Arap Moi. Kipindi kile, na ninakumbuka, na nikisema hivi, unajua sometimes ni ngumu sana kudeal na watu. Watu wataenda kwenye negativity. Kila mtu ana mapungufu yake, ikiwepo mimi na mapungufu yangu mengi, lakini tunaongelea positive. Tulikuwa tuna, kwanza kuna maziwa ya Nyayo Kenya, tulikuwa shule nzima zinapewa maziwa ya bure, maziwa ya Nyayo. Maziwa yalikuwa mazuri sana. KCC kipindi kile bado kuna KCC. Ilikuwa weekend inakuja gari ya serikali sehemu ambayo ya wazi, mnapaki mnaangalia movie. Ndio tulikuwa tunaangalia movie kama kina James Bond, Joe na zinginezo na vitu kama hizo. Kulikuwa kuna fumigation na vitu kama hivyo. Sasa huwezi ukataja hayo bila Odinga. Na mimi bahati nzuri nilipata nafasi ya kumshuhudia baba yake Jaramogi Oginga Odinga, ambaye alikuwa ndo waziri Jaramogi.
Jaramogi. Jara Mogi.
Jaramogi ambaye alikuwa ndo waziri mkuu wa kwanza wa Kenya na alikuwa ni mpambanaji. Na long story short, wenzangu wameshaongelea story yake, akatoka na mwanaye akaja kumrithi. And kuna chama fulani hivi kinaitwa Ford Kenya, kilikuwa kina nguvu zake, kimefanya yaliyofanyika all the way mpaka tumefikia. Kwa hiyo tuko kwenye legacy ya Raila.
Okay, nitaka niangalie pa Nani, alikuwa ni makamu wa rais wa kwanza, sio waziri mkuu.
Okay, sorry.
Yeah.
Yes, nashukuru kwa kunirekebisha.
Yeah.
Makamu wa rais wa kwanza ndio. So sasa kuja kwa Odinga, wenzangu wameelezea historia, sitotaka kuingia pale, ila mimi nataka tuiangalie kwa engo kidogo tofauti. Nakumbuka last week tulikuwa tuko pamoja hapa hapa ambao tulikuwa tuna shoot content kwa sababu ya SNS Channel 2. By the way, ambao wafahamu kuna SNS Channel 2 ambayo imefunguliwa na Sky ataielezea maudhui yake au concept yake ni kitu gani. Tukawa tunaangalia peace deal ya ambayo iko Cairo, na ukiangalia hakukuwa kuna Mwafrika hata mmoja. Kulikuwa kuna viongozi wa kutoka Ulaya, kulikuwa kuna mwenyeji ambaye ndo asisi wa Egypt, kulikuwa kuna viongozi wa kutoka Middle East. Sikuona kiongozi yoyote wa kutoka nchi zetu East Africa, Central Africa, Southern Africa na maeneo mengine ya Afrika. Ni kama vile we did not kama vile nchi za Kiafrika haziexist kabisa, wala hazina mchango wowote, wala hazina umuhimu wowote. Why, kwa nini naireza P? Naireza P kwa sababu Waafrika tunatakiwa tujitambue wenyewe, tujue thamani yetu sisi wenyewe, tukuze vya kwetu sisi wenyewe. Nimeshaongelea several times kwa nini Tanzania tuna mashujaa wetu kina Kawawa, Malkia wa Nyuki, na historia ni ndefu mpaka muasisi wa hospitali ya Muhimbili. Juzi tulienda Bagamoyo kwenye historia ya utumwa na vitu vingi ambavyo tunavyo vya kwetu, kwa nini hatuvienzi sisi wenyewe? Na hata ndugu zetu wa Kenya pia, watu kama kina Odinga na wengine wote waliopigania uhuru, unajua mwisho wa siku wanaweza spotlight ikawa kwa wale wachache ambao ndo walipata madaraka ya juu, lakini hawakupigana peke yao, hawakupambana peke yao. Na nchi zingine zote za Afrika kuanzia Uganda, Rwanda, Kenya, Burundi, Sudan, South Sudan, Congo na kwengine kote, tujienzi wenyewe. Sisi hatuenziwi kule wala hatutukuzwi kwa wenzetu. Hii issue ya juzi mimi iliniuma sana, ni hata mwaka 2025, pamoja na kwamba Afrika imekuwa very vocal, baadhi ya viongozi, baadhi ya nchi kuhusu issue ya Palestina na migogoro hiyo, lakini hawakualikwa hata pale. Hivi South Africa walialikwa kweli?
Hamna. Kuwa na mweusi pale.
Hakuwepo. Hakuwa kuna mtu yoyote pale. Alafu imagine ni kiasi gani South Africa, na nimeitaja specific South Africa, walivyopambana kwa sababu ya kupeleka kesi ICC na ICJ, lakini hata kwenye peace deal hawakualikwa wala hakuwepo chochote. Kwa hiyo issue ya Odinga kwangu mimi ina reflect kwamba tunatakiwa tutukuze vya kwetu, tunatakiwa tuenzi vya kwetu, na ninatamani wa Kenya na ninajua wenzetu wanaweza. Mtu kama Odinga waandae documentary ya kwake tangia alivyomrithi baba yake na kabla yake baba yake mpaka sasa hivi. Kwetu tuna kitu ambacho tunaweza tukaji ongelea mashujaa wetu. Hiyo ya kwanza. Alafu kingine, moja ya vitu ambavyo tunaweza tukavikumbuka na nilivifanyia ni alitoa bonge moja ya speech kwenye msiba ya ilikuwa ni waziri mkuu wa Malawi, kulikuwa kuna msiba
Yule alikufa kwa ajali.
aliyekufa kwa ajali ya helicopter yule.
Helicopter, yeah.
Yes, walisifia sana aina ya speech aliyoenda kutoa pale, na hii ndio inatuambia kuhusu legacy. Viongozi wetu wa Afrika wajifunze kwamba kama waliotutangulia katika harakati wamepita, wapo waliacha historia ya usaliti na kuuza nchi zao, watu kama kina Blaise Compaore ambao walimsaliti Sankara, watu kama kina Mobutu waliowasaliti Kwame nani wa Congo,
Patrice Lumumba.
Patrice Lumumba, umeona, na wengine wasaliti wa aina nyingi waliokuwepo. Hiyo ndo legacy yao. Alafu tuna legacy ya watu ambao waliipambania Afrika Na sio nchi zao binafsi tu walizipambania kwa sababu ndo wajibu wao direct, lakini Afrika kwa ujumla. Kuna Nyerere ambayo inajulikana ndio ilikuwa center ya harakati nyingi Afrika. Kuna Mandela, kuna Kenyatta na wengineo wengi, siwezi nikawataja wote, lakini waliacha legacy ambayo mpaka leo inakumbukwa. Same thing kwa Odinga, legacy yake inajiongelea yenyewe, sihitaji hata kujiongelea. Kwa hiyo viongozi wengine ambao bado wapo, bado wa story yao wanaendelea kuiandika, waamue wanaiandikaje. Siku ambayo safari yao itakapoisha, legacy watakayoiacha itakuwa ndo walichokiishi wao wenyewe. Kwa hiyo mimi kwa ufupi, wenzangu wameongelea historia, sitataka hicho, lakini nimejaribu kuireflect from an African perspective, na nimalizie tu kwa kauli moja ya juzi. Akon, msanii maarufu sana wa Marekani, ambaye ana asili ya Kisenegali, alikuwa anaongea na aliongea kitu cha msingi sana, na actually alinitag Mwanafuse kwenye ile mimi nikaisikia. Akawa anasema Afrika tunatakiwa tufanye branding ya Afrika kwa sababu dunia nzima inaenda kwa branding, kama vile nchi, kama vile masoko ya kibiashara, kuanzia nguo za viatu, kuanzia makampuni ya nguo, makampuni ya chakula, makampuni ya magari, makampuni ya simu and everything. Dunia nzima it's all about branding. Na same thing ina apply hata kwenye nchi. Kuna nchi ambazo zinajibrand vizuri sana, nchi za Ulaya na nchi, mfano kama Ulaya na the Western world wanajibrand kama wao watu ambao wako civilized, wamestaarabika. Lakini ukiangalia branding ya Afrika ni watu ambao tuko backwards, tuko nyuma ya wakati, hatuko well branded. Nchi zetu ni barabara za vumbi na nchi zetu ni kuuana na savage na vitu kama hivyo. Inatakiwa tujibrand. Tuna kazi kubwa sana ya kuibrand Afrika. Kuna nchi za Kiafrika naamini kwamba in general tunaishi vizuri kuliko baadhi ya nchi za Ulaya, na kuna baadhi ya nchi za Afrika naamini wanaishi vizuri kuliko baadhi ya nchi hata za ambazo ziko North and South America, lakini kutokana na branding yetu ni mbovu, tunatakiwa tujibrand, especially ukiangalia Mungu alivyotubariki, sio tu kwenye natural resources ambazo tunazo, lakini vivutio vya kiutalii. Sidhani kama kuna bara lolote Afrika ambalo lina combine, sio Afrika, bara lolote duniani ambalo lina combination nzuri ya vivutio vya kiasili kama Afrika, na naamini Tanzania ina combination bora zaidi ya vivutio vya kiutalii kwa bara letu la Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla hii issue ya Odinga inatakiwa itufungue na tuangalie yeye kaacha legacy yake inajiongelea. Tumeona raia walivyojitokeza na walivyompokea. Sisi kwenye Uislamu tuna formula moja ya Mtume SAW anasema al-khalqu shuhada nas fil al-khalqu shuhada Allah fi nas fillah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu kwa niaba ya Mungu, kwamba especially inapotokea kitu kama msiba, watu wanamchukuliaje mtu, watu wanafurahia au kukasirika vipi kwa mtu, ni dalili, yani ni reflection. Kwa hiyo legacy ya Odinga imeshaandikwa, it is sealed, amefanya alichokifanya. I hope umemtaja Winnie, wanasema ndo the female version.
Version ya babake
Yes, I hope amerithi experience ya baba yake. I hope amerithi uungwana wa baba yake. I hope amerithi ushujaa wa baba yake na ataendeleza, kwa sababu hii ni familia ya wanaharakati kuanzia
Jaramogi.
Jaramogi ambaye ndo tumuite babu yake, baba yake tumeona, alafu na yeye, alafu pia actually kuna ndugu yake Raila ambaye pia alikuwa ni naibu waziri wa fedha. Kwa hiyo familia yao ni ya wanaharakati.
Kuna yule senator pia ambaye jana Ijumaa alitambulisha wake zake pale, ilikuwa fun kidogo.
Okay.
Senator Uguru.
Ndo kuna mtoto wa Nyerere naye ambaye naye ana vituko na nani anamwita?
Utani utani ya Madaraka.
Nani?
Madaraka.
Kwa hiyo kwenye family waga kuna mmoja tu ambaye yeah, he's a funny guy.
Kuna mtu a funny guy.
Hiyo sikupata nafasi ya kuiona, lakini nadhani wana SNS
Alisema inabidi niwatambulishe kwa sababu wanaweza wakajisikia wivu afu wakaninyima chakula hawa. So mke wake wa kwanza ni Daktari bingwa wa watoto.
Wow, okay.
Yeah. Ambaye ndo ujanani mpaka amekuwa na familia. Alafu mwingine ni binti 40 something hapo. Yeah.
Okay. So legacy ya uongozi kwa kwao, we pass the torch. Nadhani Winnie kaipokea, naamini ataendelea, na sisi kama vijana wenzake wa Kitanzania tunaendelea kushirikiana na wao. Raila alikuwa na uhusiano mzuri sana na Tanzania.
Sana.
Yes. Kwa hiyo
Raila wetu kabisa.
kabisa. Na nasikitika na ninajua kwa niaba ya GPS ndugu yetu Henry ambaye nadhani katika sote mtu ambaye alikuwa na closest, yes.
Angemwenzi vizuri sana hapa leo.
Na hii tunaiacha pending, siku atakaporudi atupe hata dakika 5 10, yes, ya maoni yake.
Machache.
Kwa hiyo kwa ufupi mimi kuhusu swala la Odinga ni hilo.
Sawa.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.
Video hii ni kwa ajili ya elimu na majadiliano ya kifikira. Tafadhali shiriki kwa heshima, hakuna chuki, ubaguzi au vurugu. One love.